Blaza ni aje?
Safi mzee.
Kwema.
Eh.
Sherehe ni pambe, muda ni mchache lakini mambo ni mengi.
Ndio, kama mnavyoona mwanangu.
Mnanongonezana nini blaza yangu na Huba?
Ah, hiyo ni siri.
Siwaelewi.
Siwezi kuweka public.
Mnatengeneza madini.
Madini ya ngoma nyingine kali zaidi ya Opa.
Ina kesha.
Zaidi ya Opa tuandaa mazingira location na mwelekeza namna gani tunashoot video. Yeah.
Huba ni aje?
Salama.
Mzima, umetisha. Yes, kitu gani ambacho kimekukosha leo?
Nimependa tu vibe la leo kama
Mnanongonezana sana, mnatengeneza kitu gani labda? Utuibie siri maana blaza ni msiri.
hamna, huyu hapa ni bro, tunanongonezana kuhusiana, tuna kazi tulizofanya kama hivi.
Kwenye sherehe yake kuna kitu fulani ambacho nimekiona cha tofauti. Kwenye sherehe ya Obio hajafika, lakini pia ulikuwepo, ila kwenye sherehe yake ya kusherekea mapokezi mema ya EP yake umehusika. Ongea sasa kama mtu ambaye alihusika kule upande wa pili tulivyokutana kule.
Upande gani wa Obio? Hamna, upande wa Obio palikuwa pana vibe kama kawaida. Ya tulimpokea wifi wetu kwa mapokezi mazuri kama
Yes, sir.
Labda nijibu hiyo issue ya sherehe ya Obio.
Diki kabisa kaka.
Obio bana, mimi kabla sherehe yake, mimi ndo nilianza kumpelekea kadi ya sherehe yangu. Akaniambia kwamba bro, nitakuletea kadi.
Uzinduzi wa EP.
Yes. Ah, no, hii hapa hii. Uzinduzi wa EP nipelekea kadi. Uzinduzi pia wa nani wa hii anajua. Na nikampelekea kadi ya hii. Nafikiri Alexander TV tulikuwa wote. Nilimpelekea kadi na Alexander TV ya hii. Hapo hapo moja kwa moja akaniambia bro, na mimi pia na event yangu naandaa Alhamisi. Mimi ya kwangu si Jumamosi, ya kwake ilikuwa Alhamisi. Akaniambia kwamba ataniletea kadi. Nikasubiri kadi nyumbani sikupata. Kwa hiyo ni ngumu sana kwenda kwenye event ya Obio wakati hamna kadi. Kwa sababu ya kwangu mimi nimemheshimisha, nimempelekea kadi na hakuja. Mimi ya kwake hakuniletea kadi. Sasa ningeendaje? Tungeendaje? Yaani kama mtu hajafika pale ina maana hajaalikwa mwanangu. Sisi ni wasanii afu sisi ni watu wakubwa unajua. Huwezi kwenda kwenye event ya mtu bila kualikwa. La sivyo utazuiliwa mlangoni pale utaaibika bure. Yes.
Kuna watu ambao walifikiri labda umepewa kadi afu hujafika. Kitu gani ambacho labda ungetamani kuambia wale watu ambao wana fikra kama na hizi?
Kama
Kuna watu ambao wanaamini labda umepewa kadi ila hujafika, umesusa kisa Nyago amefika pale na nini. Kauli gani ambayo ungetamani kuambia watu ambao wana fikra kama na hii, Diki hajafika kisa Nyago amefika ila ilikuwa amepewa kadi?
Mimi siwezi kufika event bila kadi. Na mimi siwezi kutamani mtu afike kwenye event yangu bila kadi. Yaani hujaniletea kadi afu utegemee mimi nifike kwenye event yako? Haiwezekani. Yaani hiyo sio brand mwanangu. Lazima utazuiliwa mlangoni na hutoingia. Sasa utakuwa unaibika mzee. Kwa hiyo mtu kama hajaniletea kadi mimi siwezi kufika kwenye event. Na ndo kama ilivyotokea kwa Obio. Hakuletea kadi, aliambia kwamba ataniletea kadi lakini hakuletea kadi. Nashangaa watu wanakaa wananilaumu kwenye media kwamba mimi sikufika. Sikuletea kadi mzee wangu.
Lakini pia sasa blaza, Midosh team na Team Striker ni watu fulani ambao kidogo mnakuwa mna mahusiano mazuri. Ameonekana Huba peke yake, sijaona wasanii wengine. Inakuwaje?
No, yupo Sevia yuko pale. Yupo Sevia, Pibo ndo hajafika. Amesema kwamba anakuja.
Atakuwepo.
Inawezekana amebaki. Unajua mtu ana familia, bado mapema sana.
Bado mapema
Ana familia, kuna vitu labda ana viseti sawa. Atafika muda si mrefu. Yeah, tunawasiliana leo. Yeah.
kabisa. Huba, track ambayo umeifanya watu wengi wameikubali. Leo umejipangaje kwenye kusherekea? Maono tunayaona unyama unyamala. Maana track bado hauja perform. Wimbo umetisha.
Asante kwa mapokezi ya wimbo wetu. Kwanza tuseme asante kwa sababu hatukutarajia kama itakuwa hivyo. Ila tumeshukuru sana kwa support yao mashabiki, na waendelee kuwa na moyo kama huo huo. Ila kuperform tutaperform, sema sauti yangu kidogo inakera.
Ila si kuna playback. Unapita hivyo.
Amna, sauti kidogo inakera, siko poa kwa siku ya leo.
Asante sana kwa ila umetisha sana kwenye ule wimbo unakimbiza
Asante.
Tumekaa kwenye mkao wa video
kabisa. Video inakuja, tuisubiri lini?
wiki hii ambao tunakwenda kuanza.
Wiki hii. Unamshukuru Diki kitu gani kwenye kuhakikisha ule wimbo unakimbiza kidogo Huba?
Fanyaje?
Unamshukuru Diki kitu gani ambacho labda amejaribu kukubadilisha wewe kama wewe, ambacho labda kinasababisha track kidogo imesogea sana?
Mimi namshukuru hapa ni bro, ananishauri vitu vingi pale ninapokosea ananielekeza, mdogo wangu, hapa upo sahihi, hapa upo sahihi. Kwa jambo la heri kwa wanafamilia, ukimwona ndugu yako ameenda tofauti ukamwelekeza ni vizuri kuliko ukawa unachonja chonja vimaneno kwa watu, bora umuite umuelekeze.
Umetisha sana. Yes sir, mimi ndo HBOG, lakini pia kama jinsi unavyoona vibe ni kubwa, kelele nyingi sana kutokana na watu wanasherekea na tumekuja kumsupport kaka yetu kama jinsi unavyoona. Watu wametisha sana, watu wamependeza na nini, ila endelea kuwekeza muda wako Alobo Vibes TV, utapata vitu vikali sana tofauti na sehemu zingine ambazo umezizoea. Asante sana kwa muda wako, dondosha comment, subscribe, like, comment, share. Cha upole anahakikisha unapata mambo makubwa sana kupitia Alobo Vibes TV. Asante.